Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. GODLISTEN MURO, tumeitazama Simba Sports Club ikibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar. Benchika anatengeneza rekodi, ndio mchezo wake wa kwanza akisimamia Simba Sports Club kwenye ligi kuu ya NBC. Akaweza kupata alama 3, akaweza kuondoka na clean sheet, akaweza kuondoka na mabao 3. Jicho lako limeona nini katika mchezo huu?
Umeongea kitu kizuri sana. Ndio mchezo wake wa kwanza kwenye ligi kuu, lakini ni mchezo wake wa tatu kwa mashindano yote. Sare kwa Jwaneng Galaxy Botswana. Walifungwa na Wydad pale uwanja wa Stade Marrakesh, mechi ambayo ilihamishwa kutoka uwanja wa Stade Mohamed wa tano.
Kabisa.
Lakini unajua Simba ilikuwa haijashinda mchezo wowote, sio tu wa ligi, tangu Oktoba 28. Unaongelea ni miezi sasa tunaenda miwili, sababu leo kama tunaongelea ni Novemba katikati, sio? Unaongelea sasa tunaelekea, I mean leo ni Disemba katikati.
17, Desemba 17.
Sasa ilikuwa inaenda kutimia miezi miwili Simba haijashinda mchezo wote. Sasa sio story nzuri kwa timu ambayo ilikuwa ina records nzuri, ilishinda michezo ya ligi 6 mfululizo kabla ya kufungwa na Young Africans na sare ya Namungo. Kwa hiyo kutoka pale kwa Ihefu waliposhinda, wakasare na Namungo, fungwa na Young Africans, sare ya Aseki pamoja na Jwaneng, lakini cha Wydad.
Kipigo cha wiki.
Sasa kama nilivyokuambia, players wana saikolojia, unaposhinda inajengeka tabia, unapofungwa inajengeka tabia. Yani tunapo come back baada ya kufungwa, kama timu yetu imezoea kufungwa, comeback inakuwa ngumu sana. Lakini unaona tulianza kuona mabadiliko kidogo game ya Jwaneng. Haikutupa picha kwa sababu mwalimu alikuwa ndo na mchezo wa kwanza. Mwalimu akashinda na timu wiki nzima kabla ya kwenda kwa Wydad. Tuliona one of the best. Ukiacha bao ambalo lilifungwa mwishoni na Zakaria Drawi, huwezi ukaamini kama Simba ingepoteza mchezo ule. Waliukamata, waliweza kuzuia katika engo zote ambazo zilihitajika na walifanya kila tukio na kila tendo uwanjani 100%. Lakini goal ndio differentiate ukubwa wa mchezo.
Kabisa.
Mchezo wa jana nafikiri wa Kagera, ukiacha quality ya mchezaji mmoja mmoja, Simba dhidi ya Kagera, unaweza ukatazama sasa namna ambavyo players wanaanza kuwa na commitment uwanjani. Mechi mbili zilizopita mwalimu wa kwanza na Chama, kama unakumbuka, ya Jwaneng na ya Wydad, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Alikuwa anaanza na Essomba, si ndio? Eiza Kibu pamoja na Saido. Lakini jana Chama alianza, Phiri alianza, si ndio? Ni aina ya wachezaji ambao tunasema mara chache sana kuona wanapewa nafasi moja kwa moja ya kuanza. Lakini jana of course wakaanza wote, Chama, Phiri na Baleke. By the way ikawa ngumu sana mpaka bao kuja kupatikana kwa njia ya penalty, si ndio? Maana yake ni result ya bado unaona speed yao, kasi kwenye mabadiliko ya kocha ilikuwa tofauti.
Baleke alianzia nje, Baleke alianza Moses Phiri pale mbele.
Of course Phiri alianza kati, Baleke alikuja kuingia kwenye intake ya pili, yeye na kina Kibu, si ndio, na kina Essomba Onana, the same of course.
Kipindi cha pili. Kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukaona kitu tofauti ambacho unakiona kwa Benchika ni CV yake, namna ambavyo inatafsiriwa na players ndani ya kikosi. Kwa sababu wakati mwingine tunataka player aamini mwalimu anayenifundisha ni wa kiwango kipi. Ni rahisi kutekeleza vitu anavyovihitaji mwalimu. Discipline yake inakuwa kubwa. Mwalimu ameshinda Super Cup back to back.
Ubingwa wa Afrika kwa bingwa wa Champions League dhidi ya bingwa wa shirikisho.
Kabisa.
Ameshinda na shirikisho juzi dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo yeye tu CV yake inazungumza. Lakini players wanataka nini kwa mwalimu? Tunaweza tukasema ni mapema sana Clinton, kwa sababu mwalimu mpya anapokuja sana mwalimu darasani shuleni. Akija mwalimu mpya kila mwanafunzi anataka kunyosha mkono. Mwalimu mimi najua. Ehe, methali sema asiyesikia la mguu sijui uvunjika nini. Okay, kila mwanafunzi atataka aonyeshe hata backbencher.
Kabisa.
Lakini kadri mtakavyomzoea mwalimu ndivyo ambavyo tutaona rangi nyeusi ipi, black ipi. Si ndio? Kwa maana white ipi na black ni ipi. Sasa kilicho ni shtua jana ni kuona viungo watatu ambao mara nyingi wawili ndio wanachaguliwa kuanza. Eiza Ngoma Mzamiru, Ngoma Kanuti au Kanuti Mzamiru. Lakini jana akacheza nao wote watatu, na kikubwa nilikuwa nataka nione anavyo dominate eneo la katikati. Na alitupa somo kwamba ukishakuwa na viungo watatu asilia wote wa design ile, wengi ni viungo wa chini wakabaji. Maanake timu yako itakuwa na luxury ya wachezaji watatu wanaoshambulia kuwa free. Hata mpira ukipotea kuna simenti hapa ya wachezaji watatu ambao na Benchikha ni mwalimu mtaalamu sana wa kujilinda.
Kabisa.
Ndio maana unaona mchezo wa tatu huwa anaenda akiwa ameruhusu bao moja tu la Wydad, tena la usiku kweli kweli. Kwa moja ya vitu positive ambao Simba wanaweza kuanza kufaidika navyo ama watarajie tuwaambie tu watafaidika naye ni discipline yake ya kuzuia.
Kabisa.
Yaani ni mwalimu ambaye mpango kazi wake namba moja ni nisifungwe. Hata kama nitafunga bao moja au sitafunga, lakini nisiruhusu. Kwa hiyo umeona ni positive kwake. Bao tatu, nafikiri Boko amescore Kanuti, unapata mabao kutoka kwenye engo tofauti tofauti. Ni positive kwake hasa kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Wydad.
Kabisa. Wydad.
Naye pia unahitaji kuwa na saikolojia hiyo ya timu ambayo imetoka kama kwenye mavumbi, imejikunguta. Sasa inakwenda kuoga ionekane safi kama ilivyokuwa katika wakati uliopita. Kwa hiyo walikuwa na moja kati ya game tough, lakini kikubwa ni ile seriousness inayotoka kwenye benchi la ufundi. Amekuja na mwalimu wake wa viungo, amekuja na msaidizi wake.
Kabisa.
Tunataka tuone wanapika kitu maabara, watuletee majibu ya experiment ambayo itakuwa the best, lakini tayari wametuonyesha. Sasa mtihani ni huu wa katikati ya wiki dhidi ya Wydad. Pale panaweza pakatuonyesha sasa taswira yake katika ukubwa wake wa mashindano ya kimataifa, sababu hili ni la ndani. Kwa hiyo yuko katika sehemu sahihi kabisa.
Sawa, momenti ya penalty kuweza kurudiwa ya Saido Ntibazonkiza ilijenga maswali kwa watazamaji pamoja na wadau wa soka. Penalty imerudiwa kwa sababu gani? Golikipa ametoka kwenye mstari ama wachezaji wameingilia mchezo?
Nafikiri penalty kick sheria namba 14 kati ya sheria 17 za IFAB. IFAB ni International Football Association Board. Yani bodi ambayo inasimamia taratibu, sheria, kanuni za mpira wa miguu.
Kabisa.
Na kwa faida tu ni kwamba ina watu 8. Hiyo bodi ina watu 8. Wanne wanatoka FIFA, lakini wanne wanatoka umoja wa UK, nchi za Uingereza ziko 4, England, Scotland, Wales na Northern Ireland. Ndio kale kabodi kanatumikaga kufanya maboresho, marejeo ya sheria na kadhalika. Wanaeleza kwamba wakati wa pigo la penalty linafanyika, hapa sielezi penalty imesababishwaje, watu watatu wataruhusiwa kuwepo ndani ya box.
Kabisa.
Referee wakati, central referee, goalkeeper anayezuia penalty hiyo, lakini mpigaji ambaye anafaidika na penalty hiyo. Wachezaji wasiohusika na penalty watatakiwa kuwa nje ya boksi, mbele ya goli, sio nje ya boksi huku pembeni. Lakini hata ile D, ile zone number 14 inaitwaga, hawatapaswa kuingia.
Kabisa.
Sasa kuna mawili. Kwa haraka haraka watu wengi wamehisi ni kwa sababu goalkeeper Kagera Chalamanda kama alifanya encroachment. Encroachment ni unatoka na miguu yote miwili kwenye mstari, lakini kwa marejeo aliacha mguu mmoja ambao inaruhusiwa. Lakini namba 2 ndio imeibuka Roman 2 sasa. Hairuhusiwi mchezaji yote kuingia kabla mpira hujatoka kwenye penalty spot, kwenye kile kimark cha kupigia penalty. Sasa kama tafsiri ilikuwa ni watu walioingia ndani ya box, ilikuwa sahihi kurudiwa. Lakini unajiuliza kama Saido angefunga bao, si ndio?
Na wale walioingia ndani ya box lingekataliwa au mpira ungewekwa kati. Sababu nimeona mechi nyingi tu ikiwemo za ligi kuu msimu huu, kuna penalty nyingi sana zimefungwa wachezaji wakiwa tayari wameingia, lakini kwa sababu tayari ilikuwa ni goli, mpira unakwenda katikati. Lakini kama ni issue ya mwamuzi kuhisi ilifanyika encroachment, kipa kutoka nje ya mstari, haikuwa sahihi. Ila kama ni wachezaji kuingia kwenye box kabla mpira hujatoka kwenye penalty spot, walikuwa sahihi. Kwa hiyo whether upande gani utakuwa sahihi, ni mwenye faida atasimama na mwamuzi, watu waliingia kwenye box. Ambaye haoni inamfaidisha atasimama kwamba goalkeeper alikuwa sahihi. Yote unawachia wana michezo. Na uzuri wa wachambuzi ni wengi sana. Uwanja wenye mashabiki 60,000, ujue wachambuzi wako 60,000 hapo. Naam.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.